Kijana, hebu eleza matatizo yako.
Ndio. Kama mimi nimekuja nahitaji msaada kutoka kwako. Na msaada wangu mkubwa mimi kutoka kwako ni utajiri. Nataka niwe tajiri, nahitaji pesa.
Utajiri?
Yes.
Kijana, utajiri kwako hakuna. Nyota yako imechafuliwa. Hivyo nyota yako ni ya maskini.
Sasa mganga, mimi ndio maana nimekuja kwako nipate msaada. Kwa sababu tayari unavyoona nishakwambia nishangaika sana katika maisha. Nishafanya kila aina ya kazi lakini sijafanikiwa. Ndio maana nimekuja kwako. Haijalishi mimi nyota yangu ya umaskini au ya ufukara. Nahitaji msaada kutoka kwako mganga. Naomba unisaidie.
Kukusaidia, naweza nikakusaidia, lakini tunaweza tukakesha. Kwa maana kosa hili amelifanya marehemu baba yako. Baba yako si amekufa? Si amefariki babako? Nakuuliza, babako si amefariki? Ndiye aliyefanya kosa hili.
Kweli. Kweli.
Hivyo tutakesha hapa.
Kiukweli hata mimi inaniumiza. Inaniumiza sana kwa sababu kabla marehemu babako hajafa, sisi tulikuwa na uwezo na ndio tulikuwa tegemezi, karibu ukoo wote unatutegemea.
Kweli mganga. Maneno yako ni ya kweli.
Mimi ndio Mkude mwana kutoka katika mizimu ya Kolelo. Siwezi kukosea hata siku moja. Hata siku moja siwezi kukosea. Na hata hivyo, mbali ya tatizo hili uliokuwa nalo umaskini, pia una tatizo lingine. Huwa kila ukipata mtoto baada ya miezi mitatu huwa anafariki. Kweli si kweli?
Mume wangu unajiandaa unaenda wapi tena?
Shaka usiniite mume wangu.
Nisikuite mume wangu tena kivipi? Wewe si mume wangu.
Hivi wewe una haja kuwa mke wewe? Una haja kuitwa mke wewe?
Yaani leo hii mimi sina hadhi. Wakati wewe ni mume wangu tena nimekaa nawe sasa mwaka huu wa 8. Unaniambia mimi sio mke wako? Kwa nini hutaki kuniheshimu hata kidogo? Kwani tatizo ni nini mume wangu?
Ndio maana vijijini kule mgomba ukiwa hautoi ndizo na ukata wanatupilia mbali. Mwanamke gani tumekaa miaka mingi kila ukizaa mtoto na kama miezi mitatu anakufa. Au baba yako anakula mtoto kule.
Kwani mume wangu mimi ndio tatizo langu? Basi ni mipango ya Mungu.
Hivi wewe nakuuliza wewe. Wewe. Hivi wewe mwaka wa 8 ndio saa mwaka wa 8. Si ndivyo? Unawazaa watoto wangapi wewe? Nakuuliza unazaa watoto wangapi?
Lakini mume wangu kwa nini unapenda kunionea eh? Kwa nini unapenda kuninyanyasa sana?
Tufugaji ni mtu asiyekuwa na matunda. Mwezaa mtoto wa kwanza miezi mitatu kafa. Wa pili miezi mitatu kafariki. Wa tatu miezi mitatu kafariki. Leo mtu hapo ikuona ulivyopendeza hivi kwa hela za baba yako kule, anaona ni binti wa miaka 19, 20, kumbe mzee mtu mzima wewe.
Yaani unapenda unasema tushauriane.
Kaa kimya pumbavu wewe.
Lakini mimi najua tu mume wangu unanionea.
Wewe pumbavu akili unaongea nini wewe?
Kwani mimi mtoto
Tena nakwambia wewe ndio mwisho ukaa hapa mwanamke. Usikae hapa na nisikuone.
wangu?
Mwanamke gani uzai?
Naomba usinifanyie hivyo.
Sitaki nikuone hapa. Yaani mimi nikose hela, niwe maskini na watoto nikose.
Samahani mume wangu, naomba usinifanyie hivyo. Nategemea mimi nikirudi huko nitaenda kuishi na nani? Sasa
Baba yako ndiye anatafuta watoto wangu, baba yako anatafuta wangu apate utajiri. Mimi nakwambia haki ya Mungu, baba yako anatafuta watoto wangu, anatoa kafara watoto wangu, inawezekana watoto watatu wote wafa kwa ajili yako.
hiyo ni mipango ya Mungu mume wangu.
Alafu unapendeza hivi. Nimekwambia sikuone hapa.
Ni kweli maneno yako mganga, kwa sababu na hilo ndo tatizo kubwa ambalo lilisababisha mimi nikamfukuza mke wangu.
Sababu alikuwa kila akijifungua baada ya miezi mitatu mtoto anafariki dunia.
Mimi ndio Mkude, mwana kutoka katika mizimu ya Kolero. Huwa sikosei kitu. Sikosei kitu.
Manda mandawa kizi ndawalo kado mana mbega wareto wabenya mbera bo.
Naomba nisaidie kwa hali na mali. Kwa vyovyote vile utakavyoweza wewe, naomba unisaidie ili niweze kufanikiwa.
Manda mandawa kizi ndawalo kado mana mbega wareto wabenya mbera bo.
Kijana, kukusaidia inawezekana, ila itabidi ulipe deni kwanza.
Deni gani tena mganga?
Deni hili ni deni aliloliacha marehemu babako. Itabidi tufanye kafara ili kulipiza deni hili, na kafara hili si lingine, itabidi tupate watu watatu: kijana wa kiume ambaye hajabalee na binti wa kike ambaye hajavunja ungo, na huyu mtu wa tatu ni mtu wowote yule wa rika mbalimbali. Umenielewa?
Ndio, nimekuelewa mganga.
Na baada hapo tutaanza kulishughulikia swala lako.
Niko tayari mganga. Kwa lolote lile niko tayari. Kwa sababu napata shida sana yani. Na ninahitaji utajiri kwa sababu naishi maisha magumu sana mimi na mama yangu.
Utajiri utapata ukishamaliza deni, utajiri utapata. Ila naomba hawa watu wapatikane mchana, kwa maana shughuli yako inatakiwa ifanyike mchana, maana wewe umefungwa usiku. Na pia naomba iwe siri yako, asifahamu mtu mwingine. Umenielewa?
Nimekuelewa mganga, nimekuelewa.
Sawa sawa, unaweza ukaenda.
Haya.
Vipi mtu wa Mungu? Mbona huko kanisani? Na leo ni siku kama ya sita na kesho semina inaisha, lakini wewe sikuoni. Vijana wenzio wapo kanisani lakini wewe sijakuona. Tatizo ni nini?
Naona unanizingua. Naona nipigia kelele tu.
Unaposema hivyo unakosea.
Kwa sababu kama kanisani mimi nishakuja sana mchungaji. Nishakuja sana kanisani. Kama kanisani nishakuja sana mimi, nishaomba sana kanisani huko, lakini naona maana sifanikiwi. Wanafanikiwa watu wengine.
Wewe kama mtu wa Mungu upaswi kukata tamaa hata siku moja. Ni dhambi.
Sasa mchungaji, ina maana huyo Mungu ni wa mtu mmoja? Huyo Mungu ni wa kwao peke yao?
Hapana.
Sasa kwa nini mimi namuomba Mungu anipe? Huyo Mungu ambaye unasema mimi namuomba niombe Mungu, huyo Mungu mbona mimi anipe na watu wengine tu? Huyo Mungu, Mungu wa nani? Mungu wa mashetani au Mungu wa miti au Mungu wa watu gani?
Nikwambie mtu wa Mungu, kila jambo na wakati wake. Changamoto yako ya leo ya maisha unayoyapitia ni furaha ya kesho, ni ushuhuda wa kesho kwa watu. Sasa nafadhaika ndani ya moyo wangu ninapoona kijana kama wewe unakata tamaa mapema.
Mchungaji, mimi naumia, mimi naomba mchungaji. Nakuja kanisani kama sadaka nishatoa sana mimi. Lakini hakuna anachofanikiwa mimi. Kuna faida gani ya mimi kuja kanisani? Kuna faida gani kumwomba Mungu wako?
Sikiliza mtu wa Mungu. Yuko mtu mmoja ninaposoma kwenye Biblia aitwaye Ayubu. Ayubu alikuwa ni mtu tajiri. Alikuwa ni mtu anayemiliki magari, anayemiliki majumba, anayemiliki mifugo. Alikuwa tajiri ambaye hana mfano. Kwa sasa hivi tungesema kwamba alikuwa bilionea, lakini alipitia kwenye mapito na majaribu yakamfanya kila kitu alichokuwa nacho vyote vikapotea, lakini hakuacha kumtumainia Mungu hata siku moja. Bado aliendelea kusimama, aliendelea kumwomba Mungu, na Mungu kwa wakati wake akafanya jambo la tofauti juu ya maisha ya Ayubu, na Ayubu akaendelea kumsifu Mungu, na hatimaye ikawa shuhuda. Hata kwa leo tunasoma habari za Ayubu, ni kwa sababu alistahimili yale yote mapito aliyoyapitia kwa wakati ule.
Unaongea sana. Una rap sana. Ushasema Ayubu na mimi ni Shauki. Ayubu na Shauki ni vitu viwili tofauti. Hiyo ni Ayubu. Inasema ni Ayubu ambaye sio kwa nabii wa Mungu, sio kwa mtume, sio atajua yeye mwenyewe kule Ayubu. Mimi ni Shauki.
Ayubu alikuwa anamtumainia yule Mungu tunayemtumainia sisi. Ayubu alikuwa anamwabudu Mungu yule anayemwabudu sisi, na sisi tunamwabudu Mungu yule yule. Kwa hiyo lazima tujifunze kwa walio tutangulia, kisha tunachukua mfano kutoka kwao. Kwa hiyo Ayubu wa sasa ni wewe.
Mchungaji, mimi nafanya nini katika dunia hii? Mimi nani? Mimi nani mchungaji? Mimi nina shida gani? Mimi nina tatizo gani mimi? Kanisani mimi nimekuja kila siku nakuja kanisani mimi. Naomba mimi natoa sadaka, lakini ninachofanikiwa. Mimi nalala njaa na mamangu, nimelala njaa na mamangu. Alafu ananiambia Mungu, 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 Mungu ananisaidia nini mimi? Mungu wako kwa wewe peke yako unavaa suti hapo unapendeza.
Kijana, acha kukata tamaa. Kukata tamaa ni dhambi. Mtumainie Mungu. Mungu kwa wakati atafanya. Mungu kwa wakati atakufungua. Mungu kwa wakati utakula nyama, kwa wakati utakula pilau, kwa wakati utadrive, kwa wakati utamiliki majumba. Hivi ni vya duniani. Na hivi vyote vimetoka kwa Mungu. Kama vimetoka kwa Mungu, sisi tunaambiwa ni watoto wa Mungu. Na sasa kama ni watoto wa Mungu, ina maana vyote vilivyopo duniani kama ni vya Mungu, sisi ni watoto, lazima tutavimiliki. Tutavimiliki kwa wakati tu, kwa wakati utafika tutavimiliki. Kinachotakiwa ni uvumilivu, kuzidi kusugua goti.
Wewe nenda bana.
Zidi kusimama katika Kristo, na Kristo hatakuacha kamwe. Kwa wakati atafanya jambo jipya, utakuja kubarikiwa ukashangaa kwamba ni wewe au mwingine. Mungu akutangulie.
Kwenda zako bwana na suti yako hiyo. Shiomi.
Marahaba. Sasa hivi.
Sawa.
Tena imekuwa vizuri. Rudi. Asubuhi umeondoka tujaonana. Mboga imepatikana. Chakula sasa. Tukipata unga nusu tupike ugali.
Sasa mimi sasa shilingi 100.
Sasa
Sasa sentano.
sikakope baba.
Kama ya kutoka nani mama sasa?
Jamani, si kwa mangi yako huko dukani.
Mimi mama ananidai pale, ananidai mpaka nashindwa kupita mitaa ile pale mama.
Sasa kwa hiyo leo tunafanyaje?
Kuna mboga hivi. Ngumi.
Kila siku tunasaidiwa sisi. Kila siku tunasaidiwa sisi.
Mimi kuna issue nimepata.
Shuga.
Mimi mwanangu. Baada ya wiki mambo yalikuwa mazuri.
Pata kazi kwingine.
Wewe niamini mimi mama. Mimi jambo atakuwa mazuri muda si mrefu.
Inshallah, leo umenijia na mpya.
Ah, na sio mpya, ni habari ndio hiyo yani. Mimi unajua wewe unafahamu mwanao anahangaika kila siku. Ndio hivyo. Alafu utakula tena majani na vidagaa dagaa hivyo. Sasa hivi ni mwendo wa kuku tu.
Haya, mimi nakuambia kama Mungu tu.
Na wakolelo wakulu kula wakolelo, niye mzukulu wenu Mkude, ni zahano au ni watanga hano. Kikulu kikulu kabisa ni kuagalila sadaka. Sadaka ino kuna mzukulu wenu Keza kulonda kulava utajiri. Kwa hiyo ni mgala niona mizimu ili niweze kumgala mwanaino ili niwatambikile. Kwa hiyo mizimu ni watanga hano si bure. Niona sekeniwaleke ivino ili na mweye niwahe cha kuwenga. Kwa hiyo wakulu naomba mniokele. Wakulu mweye kina Mwanatebe, kina Mavula, kina Mwakatika, kina Nyau, kina Zuena, kina Subira, kina Jalala, kina Mawazo, kina Nyepula, kina Wambela, wose naomba muniokele sadaka ino. Kijana. Simama. Usiogope. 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 Weka chini. Weka chini. Shika. Kamata! Unaogopa nini wakati unataka utajiri? Utajiri sio lele mama. Kamua. Na ujue kabisa unapokamua ndio unamaliza kazi. Unashika hivi, unakamua. Kazi ndio tunamaliza. Kazi ndio tunamaliza. Kamua. Hapo ndio tunamaliza kazi. Ndio kazi tunaimaliza.
Ulionituma ndio tunamaliza. Kazi ulionituma ndio tumemaliza. Wakulu, wakulu, kazi ulionituma nishaimaliza. Kazi niliyoomba nishaimaliza. Naomba mje kuchukua mzigo wenu. Safi sana, safi sana. Njoo, njoo mchukue kazi yenu. Njoo mchukue sadaka yenu. Njoo mchukue sadaka yenu. Njoo mchukue sadaka yenu. Njoo mchukue sadaka yenu. Kazi niliyoitaka ndio hiyo. Hiyo ndio kazi niliyotaka. Kazi niliyotaka ndio hiyo. Usiogope. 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 Hii ndio kazi uliyonituma. Ndio hii nimeifanya. Umefanikisha. Usiogope. Sogea hapo. Rudi hapo. Umetaka mambo makubwa. Mambo makubwa uliyotaka ndio haya. Ndio haya mambo uliyotaka.
Nikusaidie nini?
Mungu anisamehe mpenzi wangu. Please, nakuomba unisamehe mke wangu.
Nikusamehe kwa kitu gani labda?
Najua nilikosea, lakini ni binadamu tu na sikujua kama anaweza kawa matatizo makubwa kama haya, lakini nakuomba unisamehe mpenzi wangu. Nakuomba unisamehe mke wangu. Najua nimekuudhi, nimekukwaza, lakini yote ni mambo ya dunia.
Mwanangu, umekuja. Wow, umemaliza kula wali? Eh? Umemaliza wote? Wali umemaliza? Hebu achana. Hujamaliza wewe. Shedi, kwa nini hujamaliza wali? Nini? Nini? Wewe ni mbishi wa kula wali. Wewe ni mbishi wa kula wali.
Na
Unashangaa nini sasa? Ulijua sitozaa? Eh?
hivi kwa nini Mungu binadamu wengine wanawapa maisha mazuri, lakini mimi maisha mazuri nimebaki kuyasikia na kuyaona kwa wenzangu, mpaka nafikia mimi ni kumwaga damu za watu wasiokuwa na hatia ndipo nipate maisha mazuri, na wakati wewe ni Mungu wa viumbe vyote. Anyway, ngoja nijaribu upande huu, inawezekana ndipo uliponipangia, kwa sababu kila kitu napanga wewe. Wewe mwenyewe utai?
Hapana.
Ni simama namba kwa hamna guest mtaani.
Unaweza ukauliza wenyeji wa mtaa huu.
Mimi nitalala na wewe guest.
Kwa hiyo nafikiri mimi ni malaya kama hao malaya unaokutana nao barabarani unawabeba tu unaniambia nikuende na mimi guest.
Sio hivyo. Njoo kwanza.
Nini kaka, hebu jiheshimu basi.
Vipi kijana?
Nimefanikiwa kupata mtu mmoja. Lakini amefariki na sielewi kwa sababu gani.
Kijana, huyu mtu hajafariki. Je, unaweza kwenda kumleta?
Mimi siwezi mganga, watanikamata kwa sababu ndio ishatokea hivi, nitamkamata vipi, nitamletaje mimi tena?
Wewe unifikiri utajiri unakuja hivi?
Hapana mganga.
Nenda kamlete.
Hapana, lakini ndio hivyo, siwezi tena mimi.
Je, huku kuna mtu aliyekuona?
Hapana, hapana, hamna aliyeniona.
Njoo mwana wa Gamboshi. Mwana wa Gamboshi, umeingia mikononi mwa Mkude. Njoo. Njoo, njoo, njoo. Njoo, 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 sogea, usiogope. Njoo, hapa ndio makazi kwako, makazini kwako. Njoo.
Usiogope. Mwana wa Gambushi, sogea usiogope. Sogea usiogope.
Yaani kwenye mechi ya leo ya kesho hiyo. Shemeji. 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 Shemeji.
Sogea usiogope. Usiogope, sogea. Mwana wa Gambushi, karibu. Hapa ndipo kwako.
Blaza. Oya blaza. Blaza toka nje blaza.
Mbona kelele mdogo wangu vipi?
Mbona hivyo? Toka nje.
Acha bangi hizo.
Nimekutana na shemeji blaza. Nimekutana na shemeji pale. Nikasema yule si shemeji yangu mimi. Shemeji yangu mimi. Nikamwambia shemeji habari yako. Shemeji kimya. Nikamwambia shemeji salamu alaykum. Shemeji kimya. Shemeji labda akabadilisha dini blaza. Nikamwambia shemeji bwana asifiwe. Shemeji kimya. Naenda mbele kidogo naona shemeji ananigeuzia sura. Sasa ananigeuzia sura mimi namwangalia. Ah! Yaani shemeji nimekwambia kabadilika. Shemeji zombi sio zombi. Duma sio duma, simba sio simba. Yaani aeleweki ni ufupi sio blue sio anja. Na yule si mimi na wasiwasi.
Acha utani mdogo wangu, acha utani bwana.
Yaani nakwambia shemeji sio amemfanya nini shemeji jamani.
Nini? Acha utani mdogo wangu bwana.
Shemeji amebadilika. Ana sura sio ya kibinadamu. Sura sio ya kibinadamu, wala sio afadhali ya simba. Ukionana na simba unaweza ukavumilia ukastahimili. Au ukionana na mtu yote kuliko kumuona shemeji.
Nenda.
Sio niende tu mimi.
Nenda bwana wewe. Wewe.
Hauna kama usindikize. Maana shemeji mimi hali yake sio nzuri.
Afu wewe nitakuzingua. Nitakuzingua, nenda basi.
Wewe unaona kama utanizingua sema haya hutaki kunisindikiza. Shemeji.